Matajiri wengi hawakumbuki hilo. Yaani mtu akaambiwa jambo la kusaidia dini kwa utajiri alionao, yeye ni siri yake na Mola wake, mizunguko ya biashara yake aliyokuwa nayo, akiambiwa kusaidia dini, labda pengine yeye huko amelimbikiza bilioni 1 na kitu au milioni 500 au miradi yake ni mabilioni ya pesa. Akiambiwa jambo la shilingi milioni 1 au milioni 2, utachangia ngapi? Ah, basi mimi nitatoa shilingi 10,000 hapo. Ataka kushindana na yule anayeuza, anayezunguka na tenga la machungwa akauza machungwa yake 200 ili apate shilingi 20,000. Yeye atoa 10,000 na yule atoa 10,000. Lakini mtu huyo huyo anaweza kubadilisha magari kwa kiwango anachokitaka. Bali anaweza kubadilisha tale magari, akabadilisha kwamba mimi nataka sports rim bwana, hizi bwana zitapendezesha, badilisha hiki. Akabadilisha taa za magari, pengine ikaja milioni 20, 25, 30. Lakini inapotokea jambo kwamba hili ni jambo la dini sasa, akwambia mimi nitachangia shilingi 500,000. Ah, bwana jambo la haribika huko. Mimi ndio unajua mambo mengi. Mambo mengi ni pamoja na kubadilisha matairi ya magari, kupiga rangi magari, na kubadilisha magari na kufanya hivi na mambo mengine ya kipuzi. Kwa hiyo watu hawako serious katika jambo la dini. Katika mambo ya anasa na vitu visivyokuwa na faida, anaweza akatumia pesa nyingi, na wakati mwingine akajisahau akawaelezea watu, nimefanya hivi, nikafanya hivi, nafanya hivi, kuna kile na kile na kile. Mipango ukiitazama ni mamilioni ya pesa. Lakini jambo la dini yeye hayuko tayari kufanya hivyo.